Tuko na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro.
Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mkutano wakati unaendelea, jamani, mnamfahamu Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini?
Kamanda, tumesikia pongezi nyingi sana siku ya leo kutoka kwako, especially ikiwa ni wewe kuonekana katika viwanja hivi vya Bulianga.
Niwasomee ujumbe wake, niwasomee ujumbe wake.
Labda tuambie maandalizi yalikuwaje kwa nyinyi jeshi la polisi kwenye mapokezi haya kuanzia airport mpaka viwanja hivi?
Mheshimiwa Lema anasema hivi, baada ya kuona mzuka wa leo, anasema siku ya Jumatatu wiki ijayo atatangaza rasmi na yeye tarehe ya kurudi Tanzania.
Ukiangalia hati ya maboresho ya jeshi la polisi, hati ya maboresho ya jeshi la polisi inasisitiza swala la weledi wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu, na weledi ni kutenda kwa sheria lakini kuhakikisha kwamba watu hawavunji sheria.
Jumatatu wiki ijayo atatangaza rasmi ya tarehe ya kurudi Tanzania, lakini anasema ni mapema ndani ya mwezi Februari anarudi nyumbani.
Kwa hiyo ukiangalia watu waliokuwepo hapa walijikita katika kuzingatia sheria.
Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini.
Kwa hiyo na sisi jeshi la polisi tumezingatia sheria.
Sasa naomba sasa tuweze kufunga kwa dua kama tulivyosema, tulifunguliwa kwa sala na Askofu Mwamakula.
Kwa hiyo tumekutana katikati. Kwa hiyo tumekutana katikati wote, kila eneo limetimiza wajibu wake.
Basi nimwalike Shehe aweze kutufungia dua na sala njema ya kututakia heri,
Tumeona viongozi asilimia kubwa wengi wamekupongeza uwepo wako. Umepokeaje pongezi hizi?
Nimezipokea vizuri kwa sababu Mheshimiwa Rais ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu, unaona jitihada ambazo amezifanya, lakini mkuu wa jeshi la polisi Afande IGP Inspector Jenerali Afande Camillus Wambura, unaona anavyotekeleza majukumu yake.
na karibu sana. Naomba kwa utulivu sasa, hapo mwishoni nitakupa mzuka wa kuondoka, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Karibu tufungie kwa dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hiyo unaweza ukaiona mtiririko wa kazi jinsi ulivyo katika kutimiza majukumu yetu ya kisheria.
Ndugu zangu mlioko hapa, Al-Fatiha.
Kwa hiyo kwa kutokana na mazingira hayo, na sisi tunatenga kwa misingi ya kisheria na kuzingatia weledi wa kazi yetu.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Lakini pia wananchi wamekubali kwamba wanafanya kazi na wenyewe umeona walikuwa wametulia. Kwa hiyo sisi, kwa sababu kazi yetu ni kushughulika na watu wanaovunja sheria, katika misingi hiyo wametulia na sisi tumetulia.
Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi
Wito wako ni upi sasa kwa wananchi na wanasiasa, kwa sababu mikutano ya hadhara ndio kama imeendelea?
Wanasiasa waendelee kuwa wastaarabu, kwa sababu wakati mwingine wao wanakuwa ni chanzo ya matatizo.
wasallam. Allahumma rabbana anta ta'lamu hayatuna alimun khabirun wa basir.
Kauli wakati mwingine zinakuwa chanzo cha matatizo mbalimbali.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Kwa hiyo wakichagua maneno ya kuongea, wanaongea na watu tofauti wenye hisia tofauti tofauti, ni dhahiri utakuta mambo yanatulia.
Atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Kwa msingi huo, pongezi hizo ambazo wamezipata kutoka kwa wanasiasa mbalimbali na wananchi kwa ujumla kwa kazi nzuri.
Ya Allah, kiruzuku chama chetu, kipe uhai chama chetu. Ya Allah, tubadilishie viongozi watakaoweza kuwahurumia wananchi.
Na mmoja kati ya wananchi hapa amekuja kusema kwamba amefurahi kuona hajaona askari yeyote akiwa ameshika japo silaha kwenye mkutano huu.
Ya Allah, jalia chama hichi kiweze kuwaongoza Watanzania katika mustawa wanaoupenda na wanaokubali.
Wewe naomba uzungumze sasa kwa wanasiasa kwenye hii kanda maalum ya Dar es Salaam, unawaambia nini wanasiasa?
Jalia chama hichi kiungwe mkono na Watanzania kwa sababu ya ukweli na haki na kutunza haki za wananchi wetu.
Yaani zile silaha huwa zinakuja kutokana na kauli za awali za wanasiasa. Kwa mfano mtu anasema kutakuwa na mkutano wa hadhara, alafu anakwambia leo lazima damu imwagike.
Mwisho kwa kumalizia, sala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa mtu akisha kutangazia damu imwagike, sisi kazi yetu ni kuzuia damu isimwagike.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Utazuiaje damu isimwagike kwa mikono mitupu? Kwa hiyo kauli za awali huwa zinachochea nguvu ya polisi kuongezeka.
Asante, na wote tuseme amen.
Lakini tangu mwanzo umeona watu wanahamasisha kutakuwa na mkutano wa amani, na sisi tumekuja tukiwa tumetulia.
Kipekee niwashukuru sana Mgawe TV, wamekuwa live toka asubuhi mpaka muda huu. Naomba tuwapigie makofi Mgawe TV.
Asante sana kamanda.
Nakushukuru sana kama.
Yeah, asante sana.